Eneo la duara lenye kipenyo au kipenyo kamili. Mfano nasema tafuta eneo la duara lenye kipenyo cha sentimita 14. Tumia pai 22 ya 7. Pale mwanzo sikutoa ufafanuzi wa pai. Pai ziko za aina mbili. Kuna pai ambayo iko kwenye muundo wa sehemu na kuna pai ambayo iko kwenye muundo au inawasilishwa kwa njia ya desimali. Pai ya sehemu ni 22 ya 7 au wakati mwingine inarahisishwa na kuandikwa 3 1 juu ya 7. Lakini pai iliyoko kwenye desimali ni 3.14, na kwa mujibu wa taratibu za kihesabu duniani tarehe 14 mwezi wa 3 ndio siku ya pai duniani. Kwa hiyo ukitaka kusherehekea ni tarehe 14 mwezi wa 3. Asante sana, tuendelee na swali. Swali letu tumeambiwa tafuta eneo la duara lenye kipenyo cha sentimita 14. Tumia pai 22 juu ya 7. Hatua ya kwanza kama tulivyojifunza kwenye maumbo mengine, tutachora umbo. Umbo letu la duara ni hilo. Kwa hiyo chora umbo la duara likokae pale. Hatua ya pili tumeambiwa kipenyo cha sentimita 14. Kwa hiyo kipenyo tulisema ni kutoka kona ya kwanza ya duara hadi kona ya pili ya duara, lakini ikatize katikati. Kwa hiyo kipimo ni sentimita 14. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kuandika kanuni. Tumechora umbo, tumeweka kipimo. Ingawa hapa tujalipa umbo jina, lakini tungeweza kufanya hivyo. Tumeweka kipimo. Kwa hiyo kinachofuata ni kuandika kanuni. Hili ni eneo la duara lenye kipenyo kamili. Kwa hiyo eneo itakuwa ni sawasawa na pi d kipeo cha pili kugawanya kwa 4. Eneo sawasawa na pi d kipeo cha pili kugawanya kwa 4. Pi ni nini? Pi ni ile ambayo tumepewa 22 ya 7. Pi haibadiliki, iko hivyo. Tunasema ni constants kwenye hesabu, tunasema ni vitu ambavyo havibadiliki, ni 22 ya 7. Na hata kama kwenye mtihani haujaambiwa pi ni 22 ya 7, unatakiwa kutumia 22 ya 7, isipokuwa ukipewa swali ambalo kuwezekana kwa nature yake au kwa asili yake lina asili ya desimali moja kwa moja, unaweza ukatumia muundo wa desimali au ile ya desimali ya 3.14, au wakikuambia kwamba tumia pi 314 ndio unaweza ukatumia. Ila kama hujaambiwa na swali lako unaona namba zako ulizopewa zinagawanyika kwa 7 kama vile 14, 28, 7, 35 na kadhalika, tumia 22 ya 7. Baada ya hapo tunachukua taarifa, utaratibu unaendelea kuchukua taarifa kwamba pi kwa mujibu wa swali letu ni 22 ya 7, lakini pia tuna d ambayo ndio kipenyo. D ni sentimita 14. Sasa kwenye umbo letu, kanuni yetu imeandikwa pi d kipeo cha pili. Kipeo cha pili maana yake ni d mara d, kuzidisha namba yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo hapa kitakachofanyika itakuwa ni sawa sawa na 22 ya 7 ambayo ndio pi mara d sentimita 14 mara d tena sentimita 14. Kwa hiyo d kipeo cha pili maana yake ni d mara d. Kwa hiyo namba ile ambayo umepewa uizidishe yenyewe kwa yenyewe. Utagawa kwa ngapi? Tunagawa kwa 4. Kwa hiyo 22 juu ya 7 mara sentimita 14 mara sentimita 14 kugawanya kwa 4. Kwa hiyo baada ya hapo tutagawa kwa vigawe tasa, kwamba huku kwenye 22 tuna 7, tunaangalia je, namba gani kule inagawika kwa 7. Kama ipo tutagawa. Kwa mfano kwa 7 hapa tunapata 1. Kwa 7 tukienda kugawa kule tunapata kwenye 14 kugawa kwa 7 unapata 2. Namba unayogawa ni lazima iweze kugawa kote kote kwa kiwango hicho hicho. Lakini pia tuna 4. Je, hakuna namba yoyote inayogawika kwa 4? Au namba gani inaweza ikagawa kwa 4 na kwenye namba nyingine ikagawa? 4 inagawika kwa 2. Kwa hiyo kwa 2 1, no, kwa 2 2. Tunaenda kugawa wapi? Tupunguze ukubwa wa namba, tukagawe kule kwenye 22. 22 kugawa kwa 2 11. Kwa hiyo 2 imebaki hapa, tunaweza tena kuendelea kugawa kwa 2. Kwa 2 1, tukagawa tena kwa 2, tukapunguza ukubwa wa namba kwenye 14 inagawika, au wewe unaweza ukaamua kugawa kwenye 2 pale. Kwa 2 ni 7. Kwa hiyo sasa itakuwa sawa sawa na sentimita 11 ambazo ni zile pale, mara ni 11 mara sentimita 2 mara sentimita 7. 11 ndio iliyobakia hapa, tumebakiwa na sentimita 2 baada ya kugawa kwa 7. Hapa tumebakiwa na sentimita 7. Unaona 11 mara au sentimita mara sentimita inakuwa sawa sawa na sentimita za eneo. 11 mara 2 ni 22, mara 7 ni 154. Kwa hiyo eneo la duara letu ni sentimita za eneo 154.
4. Asante sana. Mfano wa pili, tafuta eneo la duara lenye kipenyo cha sentimita 28. Utaratibu ni ule, utachora umbo la duara ambayo ni hilo na kipenyo kitakuwa ni sentimita 28. Baada ya hapo utaandika kanuni. Eneo sawasawa na pi d kipeo cha pili kugawanya kwa 4. Baada ya hapo tunachukua taarifa. Pi sawasawa na 22 ya 7 tumepewa pale, na kipenyo ambayo ni d sawasawa na 28. Baada ya hapo tunachukua taarifa zetu tunaziweka kwenye kanuni. Kanuni inasema ni pi ambayo ni 22 ya 7 mara d, d maana yake kuweka vile maana yake ni mara d mara d mara kipenyo ambacho ni sentimita 28 mara kipenyo ambayo ni sentimita 28, kugawa yote hiyo tugawe kwa 4. Kwa hiyo tunaanza kuuliza hizo namba hazigawanyishiki, hakuna vigao vinavyogawa huku na huku. Kwa hiyo tunaona kwa 7 hapa inagawika mara moja, 28 kwa 7 ni mara 4. Hapa kwa 4 ni 1, kwa 4 ni 1. Kwa hiyo tunabakia 22, 1 pamoja na 28. Kwa hiyo inakuwa ni sawa sawa na 22 mara sentimita 1 mara sentimita 28. Kwa nini? Kwa sababu tumegawa kwa 7 tumepata 1, tumegawa kwa 7 tumepata 4. 4 kwa 4 tumegawa 1, kwa 4 tumepata 1. Kwa hiyo 22 mara 1 inakuwa ni 22. Mara 28 inakuwa sawa sawa na sentimita za eneo 616. Kwa hiyo namna ya kutafuta eneo la duara ni lazima utumie mchakato huo. Nadhani sio mgumu. Fanya mazoezi zaidi, angalia mifano zaidi, na hakika itakujenga na utakuwa imara zaidi. Tumalizie mfano wa tatu. Tumeambiwa tafuta eneo la duara yenye kipenyo cha sentimita 21. Tumia pi 22 ya 7. Tutachora umbo la duara na tutaweka kipenyo chetu pale sentimita 21. Baada ya hapo tutaandika kanuni kwamba eneo sawa sawa na pi d kipeo cha pili kugawa kwa 4. Baada ya hapo tutachukua taarifa pi ambaye ni 22 ya 7 na d ambaye ndio kipenyo chetu. Kwa hiyo d hapa inawakilisha kipenyo ambacho kule ni 21. Baada ya hapo tutaweka taarifa zetu kwenye kanuni. Itakuwa sawa sawa na 22 juu ya 7 mara sentimita 21 ambaye ni d mara sentimita 21. Tumezidisha tena mara 21 mara 21 kwa sababu d kipeo cha pili sawa sawa na kusema d mara d kugawanya kwa 4. Baada ya hapo tutaangalia vigawe tasa tunavyoweza kugawa namba zetu. Namba yetu ya chini 7 na namba 21 zinagawanyika zote kwa 7. Kwa hiyo kwa 7 itakuwa 1, kwa 7 21 gawa kwa 7 ni 3. Namba yetu ya chini 4 na namba 22 zinagawanyika zote kwa 2. Kwa hiyo kwa 2 itakuwa 2, kwa 2 kule juu itakuwa ni 11. Hakuna namba nyingine inayogawanyika kwa 2. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa sasa na 11 mara sentimita 3 mara sentimita 21. Hii yote tutaifungia mabano, tutagawanya kwa 2 kwa sababu ile 2 pale chini ilibaki, hakuna tulipogawa, ile iliyozungushiwa alama nyekundu. Kwa hiyo baada ya hapo tukizidisha itakuwa sawa sawa. Ukizidisha 11 mara sentimita 3 mara 21 utapata 693. Ile 693 tunatakiwa tugawanye kwa 2 ambayo ilibakia hapa. Kwa hiyo utapata 346. Kwa hiyo ni sentimita za eneo 346.5. Au mwingine anaweza kaandika kwenye sehemu 346 na nusu au 1 juu ya 2. Pia utakuwa sahihi. Kwa hiyo hayo ndo majibu yetu, na baada ya hapo tutaenda kwenye sehemu ya zoezi. Lakini kama hujaelewa zaidi, rudia mifano yote kwa uhakika ndipo kafanye zoezi. Asante sana. Karibu katika eneo la zoezi la kutafuta eneo la duara yenye kipenyo kamili. Baada ya hapo utakutana na masahisho hapo chini. Kwa hiyo tafadhali fanya zoezi kamilifu kabla ya kuangalia video ya masahisho. Asante sana.